Waziri, naomba nitoe ripoti fupi ya ujenzi wa daraja hili. Sehemu hii sisi tunaiita ni Lower Mpiji, ndio jina la daraja ambalo litakuwa linaitwa. Linatarajiwa kujengwa daraja lenye urefu wa mita 140 pamoja na maingilio yake ya upande wa Pwani na upande wa Dar es Salaam. Na upande wa Dar es Salaam kuna 0.7 kilomita ambayo pia zitawekwa lami, pamoja na upande wa Pwani ambayo ni kilomita 1.6. Mradi huu kwa kasi yake umekuwa hauendi vizuri kwa sababu mkandarasi amejimobilize na muda wa kujimobilize ulikwisha pita. Alikuwa anatakiwa sasa hivi awe anaendelea na kazi. Pamoja na changamoto za mvua, yapo maeneo ambayo angeweza kuanza kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Hivyo tunaona kwamba mimi binafsi nafsi yangu tunaona mkandarasi haendi vizuri, ipo haja ya kutafuta nguvu ya ziada ya kumsukuma na kuweza kufanya kazi, kwa sababu hata sisi katika ofisi yetu haturidhishwi na utendaji wake, licha hatua mbalimbali ambazo tumezichukua, ikiwepo kuita viongozi wake kwenye high level management, barua kadhaa, kufanya vikao kadhaa vikiwa vingi na vikao vya kawaida vya kila mwezi kutaka kujua progress yetu, lakini matunda yake hatujaweza kuyaona. Kwa hiyo hii ni hali halisi ambayo tunajionea. Ni kweli mto unakuwa na maji mengi, lakini kiutendaji angeweza kufanya kitu cha ziada kwa ajili ya kuonyesha juhudi za utekelezaji wa daraja hili. Kwa maelezo hayo mafupi, Mheshimiwa Waziri, labda tu nitamke gharama ambazo tulikuwa tumezitamkia ambazo ilikuwa ni bilioni 18. Hizo ni bila VAT ambayo inakwenda karibu bilioni 21, na mradi huu ulikuwa wa miezi 24. Ndani ya miezi 24 kulikuwa na miezi mitatu ya mobilization ambayo ilishakwisha, na mradi huu ulitakiwa ukamilike 2025.
Mnaona namna Mbweni ambavyo inazidi kupendeza, mitaa na barabara za lami, lakini pia wenzetu kule upande wa Bagamoyo, daraja hili litaongeza fursa kubwa sana za kiuchumi kwa wananchi wa pande zote mbili. Kwa hiyo ikampendeza Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Ujenzi tuwaletee huduma hii wananchi kwa kujenga daraja la kisasa na la kudumu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anawajali wananchi wa maeneo haya, lakini hususan kuunganisha mikoa miwili kupitia hapa Mbweni Mpiji. Nimpongeze Mheshimiwa mbunge kakaangu Mheshimiwa Askofu Gwajima, ilikuwa awe pamoja na sisi, lakini yuko kwenye kuwatetea bajeti ya jimbo la Kinondoni kule bungeni. Kama mnavyofahamu, bunge linaendelea, na mimi kwa sababu ya udharura wa barabara kuharibika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, nimeomba kibali angalau siku mbili, jana pamoja na leo, niweze kuwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kukagua barabara na kuhakikisha timu yetu ya matengenezo ya TANROADS inarudisha mawasiliano ya muda angalau, maana mvua bado zinaendelea, ili kiangazi kitakapoingia tuwe tumefanya tathmini ya kutosha kiasi cha uharibifu wa barabara ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini zoezi hili tunalifanya nchi nzima, mikoa yote, na nimeelekeza katibu mkuu Wizara ya Ujenzi ambayo tunaye hapa ashirikiane na katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tufanye tathmini ya barabara zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambazo baada ya kiangazi zitahitaji matengenezo makubwa. Regional Manager, hebu kwanza nijiridhishe na utayari wa mkandarasi upande wa mitambo na wafanyakazi. Mkataba unasema wafanyakazi wangapi, anao wangapi, na mitambo inasema iwepo mingapi na iko mingapi. Tuanzie hapo.
Asante Mheshimiwa Waziri. Katika kujimobilize kwa mitambo bado hajamaliza yote, amefikia asilimia 58 ya kumobilize mitambo. Hali kadhalika wafanyakazi wako tunahitaji key staff, tunahitaji 10, lakini ameleta wafanyakazi 6. Kwa hiyo bado anahitaji kuleta wale key staff kwa ajili ya mradi huu.
Are you the person in charge on the part of the contractor?
Yes.
The contract requires you to have 10 key personnel as well as equipment. On the part of the equipment, you have mobilized about 55%, but on the part of key personnel, you have 6 key personnel instead of 10. Can you explain why you are holding it?
Because normally this time whereas the main staff is almost for the working is almost like already at the set. Anytime you can do the working.
Okay. Can you say that again? I did not understand.
I mean, for the main staff, for the set working, it's already mobilized at the set.
Mmemwelewa?
How many? How many? How many you have on the site?
Amesema wafanyakazi tayari wapo, amesha mobilize.
Wako wapi?
Wako wangapi?
The contract requires you to have 10 key personnel and they have to be approved by your boss, TANROADS.
How many?
But your boss says you have mobilized 6 out of 10. Where are the remaining 4 key personnel?
The others will become set soon once they start the working.
Huyu mkandarasi, huyu mmemtoa wapi?
Can you explain yourself? Who are you in this contract?
Sorry?
What is your position on this project?
Work manager.
What manager?
Project manager.
Work manager.
Works manager.
Where is the project manager?
Works manager. Kwenye mkataba works manager nani ni in charge?
Yupo.
Nani ni in charge? Ni works manager, mkataba unasemaje?
Not hayupo, not available.
Yuko wapi site agent?
Hayupo.
Where is your boss?
Yuko likizo na wakati wana Mbweni na wana Bagamoyo wanahitaji nani ujenzi wa barabara.
Hayupo tu. We want to see those key personnel in this contract. But we don't see. How comes to write a certain number of persons while you don't see?
Sorry?
Where are your people?
I people.
Talk, talk, talk.
Where are they?
Site agent ameenda China. Sisi tumekupa mkataba umobilize tukulipe ili ujenge daraja, lakini site agent yuko China. Huyu ameshapokea advance kiasi chochote?
Hapana, hajapokea.
Hajapokea, lakini si mpaka mobilize ndo apewe. Mkataba unasemaje?
Anaweza akapewa kwa maana ya kusubmit guarantee ili aweze kuendelea, na hilo alilifanya. Submit guarantee. Advance guarantee tunaita.
Hao key personnel wengine wako wapi ni waone? Huyo site agent umesema ameenda China na kazi ameacha.
Where are the other key people?
Wera,
They will become soon because during this rain season, it's no more working. So after now the rain season is already finished, they will become back soon.
Kwani wakati wa mvua hakuna kazi ambazo zinaweza zikafanyika, hata mitambo hiyo kumobilize. Kiangazi kikianza majenzi yaanze.
hili daraja lina mita 140. Katikati utakuta kuna nguzo 6. Kuna apartment vingine ziko pembeni. Kwa maana hiyo angeweza kuanza hata hizo nguzo za pembeni wakati maji yanatusumbua hapa katikati.
Wabebeshaji hao.
Hivi nani OCD tumekuja naye?
Yupo OCD.
Huyu jamaa akatoe maelezo vizuri, simuelewi. Apelekeni akatoe maelezo na upande wa TANROADS katoe maelezo, lazima tuelewane. Tumesaini mikataba na nyinyi sio kwa utani. Huyu mkandarasi nataka muelewe. Nimeenda Mara, barabara ya Sanzate Nata, ni huyu mbabaishaji. Nimeenda Katavi, Kule barabara ya Kibaoni Mlele ndo huyu, ndo nikuta magari yako kama 150 yamepaki, yote ni maskrepa. Nimeenda mkoa wa Ruvuma, Amani Mahoro Rwanda, ni huyu, barabara imesimama. Nimekuja hapa Ambweni, anaambia site manager yuko China, mitambo hajamobilize, key personnel hawapo, akatoe maelezo na sisi tukatoe maelezo. OCD nenda nayo. Alafu nataka mtendaji mkuu wa hii kampuni aje ofisini. Hatuwezi kubembelezana namna hii. Huu ni mradi kama watano na bado naendelea kwenda kwenye miradi yake. Hatuwezi kubembelezana namna hii. Kwa hiyo OCD tumkabidhi akatoe maelezo na mkataba wa wape ili tuanzie hapo. Lazima tuchukue hatua za kisheria. Ndugu wanahabari pamoja na wanaambweni, sisi ngoja tuendelee kumbana huyu hii kipindi ambacho mvua zinanyesha, tuhakikishe mitambo inakuwepo, wafanyakazi ambao wanatakiwa kusimamia mradi wanakuwepo, ili kiangazi kitakapoanza basi daraja hili lianze kujengwa mara moja. Na kama yeye akishindwa, tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha tunapata mkandarasi mwingine wa kujenga daraja hili. Kwa hiyo niwaombe wananchi muendelee kuwa na subira wakati tunachukua hatua za kimkataba. Lakini vile vile TANROADS niwaelekeze, hizi mvua pamoja na changamoto zake zimetufundisha kwamba usanifu wa madaraja yetu pamoja na barabara lazima tuangalie. Kwa mfano mlidesign kipindi mwaka gani? Design hii ni ya mwaka gani?
2021.
2021, sio zamani sana, lakini unaona huu mto hata ukiuliza wenyeji unazidi kupanuka. Kwa hiyo kama daraja lilikuwa la mita 170, lazima kujiridhisha sasa hivi hilo daraja la mita 70 kwa mvua hivi zinavyoonyesha halitasombwa na lenyewe au liongezwe. Kwa hiyo kipindi hiki cha mvua ndicho muda cha kufanya tathmini ili kuhakikisha tutakapojenga daraja linakuwa daraja la kizazi hiki na vizazi vijavyo. Kwa hiyo niwaelekeze TANROADS, wakati tunaendelea kushughulika na mkandarasi huyu na review ya daraja, mjiridhishe kama hizo mita 170 140 zitakidhi hapa.
140. Sawa.
Sio baadaye tunajenga alafu unakuta mto umetangulia kule kwenye daraja mbele na huku, inakuwa haina maana, inakuwa ni upotevu wa fedha. Kwa hiyo ndugu wananchi, niwashukuru, lakini muendelee kuiamini serikali yenu. Hawa wakandarasi wababaishaji tutawashughulikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.